Kupatikana kutokana na hatua hiyo ya kusema kwamba si kwamba mapendekezo hayo yawe masharti, lakini watakuwa wanayafanyia kazi.
Kaka Victor, hii lugha kwamba tunayafanyia kazi ni lugha ya miaka zaidi ya 30. Ni lugha ambayo tumeizoea na ni lugha ambayo ni hatari sana kuiamini. Miaka 30 iliyopita serikali ya CCM hii iliambiwa na tume ya rais iliyoundwa na Rais Mwinyi wakati huo kwamba nchi inahitaji katiba mpya. Wakasema sio sasa, nayafanyia kazi. Hiyo ilikuwa mwaka 91 wa kamati ya Jaji Robert Kisanga. Wakasema sio sasa, tunayafanyia kazi. Baadaye mwaka 2003 ikaundwa tume nyingine tena na Mkapa, iliongozwa nafikiri na mwanasheria mkuu wa kwanza Mtanzania, Jaji Mark Bomani. Tukaambiwa yanaangaliwa, yanafanyiwa kazi. Hiyo ilikuwa 2003. Baadaye mwaka 2013 ikaletwa, ikaja tume ya Warioba ikatengeneza na rasimu ya katiba, tukakaa kwenye bunge la katiba, ikapitishwa kitu katiba ikapendekezwa mpya. Baadaye wakasema hii tuiache, tuachane nayo kwanza, kwenda kwenye uchaguzi. Hiyo ilikuwa 2014. Leo miaka 8 tena, miaka 8 baadaye haijafanyika, hatujapata katiba mpya. Rais amekuja akaunda, anaita kikosi kazi chake cha wana CCM wenzake na wapambe wao, wametoa ripoti za hii sio masharti ya serikali, tunayafanyia kazi kwa wakati wetu. Hii lugha ya tunayafanyia kazi ni lugha yenye umri wa zaidi ya miaka 30 na ni lugha ambayo itakuwa ni hatari kwa chama cha siasa chochote serious kuipa imani yoyote. Ukweli ni kwamba Rais Samia anaposema hivyo hastahili kuaminiwa hata kidogo. Tumeyasikia kabla.
Sasa iwapo chama cha Chadema kitakubaliana kwa kauli moja kwamba kinajiondoa katika mazungumzo hayo, pengine ni nini ambacho kitakuwa kinafuata ama ni hatua gani ambayo itakuwa inachukuliwa na chama hicho katika mapambano nchini Tanzania?
Siwezi tukafanya nini, lakini kuna mambo ambayo yako wazi kwamba watakaoamua mustakabali wa kisiasa na wa kikatiba wa nchi yetu ni wananchi wenyewe wa Tanzania. Kwa hiyo kwa vyovyote vile sioni namna gani tukajitoa kwenye mazungumzo halafu tukakaa chini na kuomba Mungu atusaidie. Tutarudi kuwaambia wananchi wa Tanzania kwamba tumejaribu, imeshindikana, amueni, nchi ni yenu.
Tuzungumzie kuhusu mwenyekiti Freeman Mbowe. Kulikuwa na madai kwamba tetesi kwamba kuna baadhi ya watu wanadai kwamba aliweza kulambishwa asali ndiposa akaweza kurudi nyuma katika mapambano ya demokrasia nchini Tanzania. Wewe binafsi unazungumzia vipi usemi huo? Unaona kwamba pengine aliweza kupewa kitu kidogo kuweza kurejea ama kurudi nyuma katika suala zima la kupigania demokrasia nchini Tanzania?
Kaka Victor, mimi nakaa Ulaya uhamishoni. Yanayoendelea Tanzania ninayasikia tu kama unavyoyasikia wewe unayekaa Kenya. Kwa hiyo nachoweza kusema kuhusiana na hilo ni kwamba mwenyekiti mwenyewe amelizungumzia swala hilo na amesema kwamba yeye hajalambishwa asali na muamini.
Sasa Tanzania, unaona kuwepo uwizi wa kura wakati wa hayati John Pombe Magufuli, mfumo hadi kufikia sasa haujabadilishwa na serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan inalemaza juhudi za kuweza kuleta mabadiliko katika katiba na vile vile katika mfumo mzima wa uchaguzi nchini Tanzania. Unaona kama pengine iwapo kufikia wakati wa uchaguzi ujao mambo yatakuwa hayajabadilika, kama chama cha Chadema bado mtashiriki katika uchaguzi huo?
Kaka Victor, chama cha siasa kama Chadema kinaendeshwa kwa vikao halali vya chama, na maamuzi ya kushiriki ama kuto kushiriki ni maamuzi ya vikao vya chama. Mara tu baada ya uchaguzi mkuu wa 2020 ya chama, mara tu baada ya uchaguzi mkuu wa 2020, uchaguzi mkuu, sisi tulisema katika mazingira ya sasa ya kikatiba, ya kisheria na ya kitaasisi, hatutaweza kushiriki tena kwenye uchaguzi kwa tume za uchaguzi hizi ambazo zimejithibitisha wazi ni tume za CCM. Sasa huo ndio msimamo wa chama, haujabadilika, na itakuwa kwangu mimi, na nazungumza, nimesema vikao vya chama vinaamua, lakini itakuwa ni mtu wa ajabu sana atakayesema kwamba tushiriki tu pamoja na matatizo yote haya ambayo yamejirudia mara nyingi ya chaguzi kuchafuliwa kwa sababu ya tume ya hovyo, katiba ya hovyo, sheria ya uchaguzi za uchaguzi za hovyo. Itakuwa ni mtu mwenye akili isiyokuwa timamu atakayesema tushiriki tu bila hata pamoja na kwamba haya hayajafanyiwa marekebisho. Kwa hiyo pamoja na kwamba vikao vya chama vikaamua, kama hali ndiyo hii, itakuwa vigumu sana kushiriki kwenye uchaguzi ujao kwa mazingira haya.
Tukimalizia Mheshimiwa, Tanzania bara ama Tanganyika imeweza kuadhimisha miaka 61 tangu kujinyakulia uhuru wake bila sherehe. Rais Samia Suluhu Hassan aliweza kufuta sheria na kusema kwamba atakuwa anaelekeza fedha hizo kufanya miradi mbalimbali. Wewe kama mwanasiasa mwenye tajriba unazungumzia vipi hatua hiyo?
Kama nilivyosema kuhusiana na maridhiano na katiba mpya, Rais Samia hastahili kuaminiwa kwa kauli kama hizi. Kauli kama hii ilishatolewa na marehemu John Pombe Magufuli, nafikiri kwenye sherehe za mwaka 2016 17. Kuna kipindi hatukuadhimisha sherehe za uhuru, wakisingizia hicho hicho kwamba pesa zake zinaenda kujenga barabara. Wakati ule tuliambiwa zinaenda kujenga barabara na kupanga bajeti. Kwa kuna bajeti ya barabara, kuna bajeti ya madaraja, kuna bajeti ya madawa hospitalini na kuna bajeti ya sherehe za kitaifa kama hizi. Wanaposema tunapeleka hela hizo kujenga mabarabara au kujenga hospitali au nini, kwani hamkupanga? Nyie ni nchi gani ambayo huwa hampangi? Hilo la kwanza. La pili, serikali hiyo inayosema hatutaadhimisha sherehe za uhuru inaadhimisha, inatumia pesa nyingi kuadhimisha mambo yasiyokuwepo kwenye ratiba kabisa. Kwa mfano, sasa hivi tunasikia tuna sherehe za kuadhimisha ufunguzi wa kuanza kujaza bwawa la umeme linalojengwa Mto Rufiji. Tunaadhimisha, mimi sijawahi kusikia watu wanaadhimisha sherehe Sherehe ya kuambia mwaka huu tuko wangapi, isipokuwa mwaka huu. Wametumia mapesa mengi, wamepeleka na ndege, helikopta za kijeshi kutangaza matokeo ya sensa. Alafu sherehe za uhuru wanasema hizi hela zitapelekwa kwenye kutatulia matatizo ya mengine, madawa, vitu gani. Ni serikali ambayo haina mipango, haina vipaumbele, haifuati bajeti, haifuati katiba, inaendeshwa tu kwa kudra Mungu.
Alafu mheshimiwa,
Nchi haina umeme, nchi haina umeme sasa hivi, haina umeme, ni mgao wa umeme mbele kwa mbele. Nchi haina maji mbele kwa mbele. Nchi yenye vyanzo vingi vya maji kama Tanzania, Dar es Salaam hakuna maji, kila mahali hakuna maji, watu hawana ajira. Alafu tuna pesa ya kuadhimisha sherehe ya sensa, hatuna hela hata ya uokozi ikitokea ajali kama ilivyotokea ajali ya ndege Ziwa Victoria, watu wanakufa na tunapeleka wavuvi kwenda kufanya uokozi kwenye uwanja wa ndege. Hii ni nchi ambayo serikali imeshindwa kabisa kuendesha nchi inavyotakiwa.
naam, kuna kundi la Watanzania ambao waliwasilisha kesi katika mahakama ya Canada dhidi ya kampuni ya uchimbaji madini ya Barrick Gold kwa ukiukaji wa haki za kibinadamu. Wewe ni mwanasheria kitaaluma na umekuwa ukifuatilia kesi hiyo. Hebu tupe hisia zako kuhusiana na hilo mheshimiwa.
Kwanza kaka Victor, kuhusiana na hiyo kesi ya wananchi wa Tarime dhidi ya mgodi wa dhahabu wa Nyangongo, ni kesi ambayo, kesi hii ambayo imefunguliwa Uingereza na Canada, ni kesi ambayo nimehusishwa nayo sana kama mshauri, na nimehusishwa nayo kama mshauri wa wanasheria walioifungua, kwa sababu miaka 18 iliyopita mwaka 2000,
I can't wait to meet my nephew Carl. He's my own fur and blood. And he's
kwa sababu miaka 18 iliyopita mwaka 2003 mpaka karibu kutokana na shughuli za huo mgodi. Kwa hiyo sio kwamba naifahamu kwa sababu ni mwanasheria, naifahamu kwa sababu nafahamu mambo mabaya ambayo wamefanyiwa wananchi wa Tarime. Nimeshirikiana nao, nilikuwa wakili wao katika kesi nyingi kwenye mahakama za Tanzania. Nimekuwa bega kwa bega nao katika mapambano haya kwa miaka mingi sana, na kama navyosema, nimeshirikiana na wanasheria wao wa Canada na wa Uingereza katika kuandaa kesi hii ambayo imefunguliwa London na imefunguliwa kwenye mahakama za Canada. Sasa kimsingi ni kwamba matukio ya haki ya ukiukaji wa haki za binadamu yanayofanywa na makampuni kama Barrick Gold inayochimba dhahabu Tarime kwa kutumia vyombo vya ulinzi na usalama vya jeshi la Tanzania ni matukio ambayo hayakubaliki kwa mujibu wa sheria za Tanzania, hayakubaliki kwa mujibu wa sheria za kimataifa, hayakubaliki kwa mujibu wa sheria za nchi yanakotoka haya makampuni. Sasa Tanzania, kwa sababu tuna mifumo ambayo haitendi haki kwa Watanzania, imeshindikana kwa miaka yote hii kwa wananchi kupata haki zao katika mahakama za Tanzania, na kwa vile umeshauriwa kwamba kuna uwezekano wa kupata haki katika mahakama yanakotoka haya makampuni.